Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mama tetema, hey. Oh mama tetema.
Yani kama vile kama mwizi kakupiga ngeta.
Haya twende Tetema, oh mama Tetema. Mzigo unaitwa Tetema kutoka kwake Vanny Boy Rayvanny akiwa na Simba Diamond Platnumz. Sijui tuseme vinu vyanuka au tuseme vinu vimeumana. Ebane, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa Afrika ya Mashariki, hapa namzungumzia Vanny Boy Rayvanny, watu wengi siku hizi wanamuita Chui. Ni CEO wa record label ya Next Level Music. Amekula shavu, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu kolabo kama ikitoka tutegemee kuona maajabu ambayo pengine hatujawahi kabisa kuyaona kwenye upande wa namba mauzo kwenye baadhi ya digital platforms, lakini pia ngoma hiyo tutegemee inaweza kufanya vizuri sana duniani kote kwa ujumla. Ngoma ya Tetema ni moja kati ya ngoma ambazo nilikuwa nakwambia hapa kila siku kwamba ni ngoma kubwa sana duniani. Naomba nirudie tena, duniani, sio hapa East Africa na barani Afrika pia imevuka mipaka, imepenya huko hadi nchi za watu wanaipenda sana ngoma inayoitwa Tetema kutoka kwa Rayvanny akiwa na Diamond Platnumz. Bonge moja la ngoma. Sasa ngoma hii huwezi amini imemfikia nyota wa muziki kutokea huko nchini Colombia, anaitwa Maluma. Jamani, kikutajia namba zake hapa, kama unajijua kabisa wewe ni hater unaweza kuzimia. So inabidi uzibe sikio moja. Kama unajijua kabisa wewe ni hater wa Rayvanny, ziba kasikio kamoja alafu nisikilize kwa kasikio kamoja ukiwa unachungulia chungulia namna gani vipi. Maana nikikuonyesha namba zake alafu ndio eti anaenda kufanya collab na Rayvanny, unaweza kujikuta unazimia alafu ukawapa watu shida kuanza kukupepea. So kama unajijua kabisa wewe ni hater, hebu angalia kwa jicho moja alafu ziba kasikio kamoja, huo unasikiliza kwa machale kidogo. Au jamaa ni Mkolombia, anaitwa Maluma, ni msanii mkubwa sana wa muziki duniani kutokea huko nchini Colombia. Sasa Rayvanny ameposti video yake akiwa na vibe na ngoma hii ya Tetema. Bonge moja la ngoma. Nikamwambia kwamba ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana international, sio hapa East Africa au sio nchini Tanzania peke yake. Ngoma imefanya vizuri barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. So kama ulikuwa unaichukulia poa, inabidi ujue sasa ukubwa wa ngoma uko wapi. So Rayvanny akaipost na kuandika big thanks to my brother Maluma, akaweka hashtag Tetema vibe, akasema this is next level, akaweka emoji ya dunia kwamba ngoma hiyo imefika duniani, alafu akaweka emoji za moto, akaweka hashtag Chui the only one. Hebu mtaga hapo Maluma. Maluma huwezi amini alikuja kwenye sehemu ya maoni, I mean kwenye sehemu ya comment, alafu akaweka emoji ya moto na kusema remix. So aliomba mwenyewe remix, alafu huwezi amini Vanny Boy alikuwa hata nadhani hajategemea hilo jambo kwamba Maluma, msanii mkubwa kutoka huko nchini Colombia, anaweza kumwomba remix yeye msanii kutoka hapa Afrika ya Mashariki. So Maluma akaomba remix na naona hapa Rayvanny akamkubalia. Baba Levo naye akatia neno Maluma yes. Baba Levo anajua Kiingereza. Sallam SK akaja na kuweka emoji za moto. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akaja kuweka emoji za moto na kusema level. Kweli hizi ni level nyingine kabisa. Anaitwa Romy Jons RJ the DJ akasema god damn it. Jamani, unajua inashangaza. Naomba nikutajie namba za huyu mwamba. Nimewaambia kwamba kama unajijua kabisa wewe ni hater, fanya vile ambavyo nimekuambia, usije ukazimia ukawapa watu shida kuanza kukupepea, sijui kukubeba na vitu vingine kama hivyo. Maluma bana, ukianzia Instagram tu huwezi amini ana followers milioni 57.9 na ushare. Mnanielewa? Du, so namba zake ziko juu kidogo, ana followers milioni 57.9 na ushare. Lakini ukija YouTube huku sasa mambo yake sio poa, ana subscribers milioni 27, sio jambo dogo. Alafu ana ngoma ambazo zina watazamaji au views more than bilioni, unanielewa, more than bilioni 1. Kama hiyo ambayo unaiona ina miaka mitatu tu, alafu ina 1.5 billion. Jamani, jamani, jamani. Hii nyingine na 1.6 billion. Du. Hii nyingine na miezi 8 tu. Just assume miezi 8 tu, alafu ina milioni 713.
Hizo ndo zake huyu jamaa. Kuna nyingine ameshirikishwa na Jennifer Lopez, kuna nyingine ya kwake ina miezi 5 tu lakini na more than milioni 100 huko du. Just assume remix ikamilike alafu afanye video, hata ikipakiwa kwenye YouTube channel ya Rayvanny, amini nakwambia kwamba watazamaji wa hapo wataushangaza ulimwengu. Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Maluma kutaka remix akapost na kusema kwamba sasa haitokuwa remix tu, kwa hiyo watafanya remix, lakini akasema kwamba kuna ngoma lingine pia, acha tuone. So watarekodi ngoma nyingine, acha tuone. Akaweka emoji za moto, kama uko tayari, comment fire sijui nione na vitu vingine kama hivyo. Akasema kwamba Maluma x Rayvanny, akaweka hashtag chui, hashtag nyingine akasema NLM Next Level Music, hashtag nyingine akasema WCB Wasafi for life. So jamani, jiandaeni kushangazwa na remix ambayo tunaisubiria kwa hamu kutoka kwa Vanny Boy Rayvanny akiwa na msanii huyo, nyota huyo wa muziki, msanii mkubwa sana duniani kutokea huko nchini Colombia, namzungumzia Maluma. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu nione walivyoshangazwa na huo ujio wa kolabo kati ya Maluma pamoja na Rayvanny. Anaitwa Simba wa Morogoro akasema kwamba we are next level music family. Anaitwa Mesiasi Merkoa, huyu ni msanii wa muziki ambaye Rayvanny alishawahi kumshirikisha, akashangaa kwanza, alafu akasema do my god, this is another level, kwamba hii ni level nyingine kabisa. Anaitwa Prince Nane anasema kwamba shusha baba, acha waimbe na Wilolongomba. Du. Huyu design fulani kama karusha jabari hivi. Anaitwa Mbaya Nani anasema kwamba burudani ipo WCB, wanaotangaza mziki wetu wa Tanzania duniani. Anaitwa nani huyu? Naona watu wengi hapa walikuja na kufurahi kweli kweli, huku wengine wakiweka emoji za fire ili ngoma hiyo iweze kuachiwa rasmi. Na mimi kama msemaji wa wataalamu wote wa mambo na kuomba Rayvanny fanya juu chini kolabo hiyo ipatikane, uweze kuiachia ili mziki wetu au kiwanda cha mziki wetu hapa Afrika Mashariki kizidi kusonga mbele na bendera ya muziki wetu hapa Afrika Mashariki izidi kwenda juu na kwenda duniani. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Kuna wale peperusha.